Uokovu ni mchakato, yawezekana bado hujavuka katika hili eneo la kutengeneza vinyago. Biblia inaelekeza kwa wanaozitengeneza na kuzitumainia watafanana nazo. Haleluya! Inawezekana wewe unatengeneza hizo sanamu kama sehemu ya kazi yako na kuuzia watu, ni machukizo mbele za Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Kuzitumainia vile vile tunaona neno la Mungu linatuambia ni machukizo. Yaani unaweza ukawa unauza nguo nzuri tu za kujistiri, lakini unazitumainia hizi sanamu kwamba ukizivika haya mavazi matakatifu ndivyo hizi sanamu zitakuwa kivutio cha wateja, kitu ambacho ni kinyume na maandiko hapo, na kuwa umezitumainia hizo sanamu kwamba hizo ndizo zitakazo waleta wateja, na kati Mungu yeye ndio huwa anatuwezesha katika kuleta wateja kama tukienda sawasawa na neno lake. Sasa ulimwengu wa roho nawe unakuwa kama hizo sanamu kama Biblia inavyotuambia wanaozitengeneza na kuzitumainia watafanana nazo. Sasa hutaweza kuona sawasawa, yani utakuwa kipofu, utakuwa bubu, hutaweza kuongea. Kama hii sanamu nasema kwamba zina mikono lakini hazishiki, zina miguu lakini haziwezi kutembea. Ndivyo hivyo, mikono yako miguu yako haitaweza kufanya kazi, ni sawasawa na mlemavu, huwezi kufanya chochote, yaani utakuwa kiziwi vile vile, kwa sababu neno linatuambia hawazisikii. Kwa hiyo na wewe hutaweza kusikia. Haleluya. Kwa hiyo sasa tatizo kama hili au changamoto kama hii, wengi unakuta wanafanya mistake, wanaona kwamba mambo hayaendi sawa sawa, kwa sababu hata ulimwengu wa roho ukishakuwa hivi hutaweza kufanya chochote kinachompa Mungu utukufu vile inavyostahili, kwa sababu vita vyetu ni shetani anapambana na sisi tusizalishe chochote katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo sio sehemu ya kufanya maombi ya vita, ni maombi ya unyenyekevu, kutafuta rehema za Bwana na kutubu, yani kuachana na hiyo kazi. Hapo ndipo utakapopata kuona nuru. Shalom, shalom.